Tatu, makofi mengi sana. Basi anafungua ofisi kwa ajili ya kuangalia kama iko sawa kwa ajili ya dawati maalum la uwezeshaji.
Ni uzinduzi wa dawati maalum la uwezeshaji biashara kwa wajasiriamali katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa mkoa huu wa Simiyu.
Katika kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mamlaka ya Mapato Tanzania imeanzisha dawati maalum la uwezeshaji biashara katika mikoa yote na wilaya zake zote Tanzania nzima, na imelenga kuanzisha madawati 200 kwa kuanzia.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema kuwa lengo kuu la kuanzisha kwa dawati hilo ni kuwezesha kutatua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara na wajasiriamali, ikiwemo na kuwasaidia kukuza biashara zao.
Azma kuu ya dawati hili ni kuwasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali wote kukua na kutatua changamoto zao mbalimbali zinazowakabili ili siku moja waweze kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kuimarisha uchumi wa taifa.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha, ambaye amekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa dawati hili, ameitaka TRA kutumia dawati hili kuhakikisha wafanyabiashara wote wanapata elimu juu ya umuhimu wa kulipa kodi.
Watakiwa walee wakijua kwamba mtakapoweza kukua mnaweza sasa kuwa sehemu ya walipa kodi. Na kwa hiyo hawa wanapokuja katika dawati hili na wanaenda kuzindua, cha kwanza sio kukusanya kodi. Hili dawati sio la kukusanya kodi kama sikosea. Hapa TRA kuna department zote zinazohusu masuala ya kukusanya kodi zinaendelea kubaki, lakini kuna dawati lingine ni rafiki zaidi. Hili ni la kutafuta namna nzuri mpya zaidi ya kuongeza walipa kodi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona sasa wale wote ambao wanastahili kulipa kodi kwanza wanatambuliwa, alafu wanalelewa, alafu wanawezeshwa, wanasikilizwa. Na hili ninaamini kabisa ni hatua nyingine mpya ya kuhakikisha tunashiriki wote katika kuchangia maendeleo ya taifa.
Dawati hili litasaidia pia kila mmoja wetu kuchangia maendeleo ya nchi. Kila mmoja wa mfanyabiashara atatambulika katika dawati hili la biashara. Kwa maana hiyo sasa, hata ule uchangiaji wa kodi za maendeleo nafikiri utaongezeka, kwa sababu kila mmoja atahitaji kuichangia serikali yake kwa ajili ya maendeleo.
Umuhimu wake mkubwa ni mfanyabiashara kupata elimu katika dawati hili kwa kila jambo ambalo analolitaka kulifahamu. Dawati hili litamwezesha yeye kupata kwa urahisi zaidi kile ambacho anakitaka kukielewa kupitia dawati hili. Kwa hiyo kuwepo kwa dawati hili katika mkoa wetu utasaidia kuelewa masuala ya kikodi, ya kibiashara kwa ujumla.
Dawati letu hili la leo mimi nimeliona lina maana. Lina maana ya kwamba tunataka tuboreshe maendeleo zaidi. Endapo sisi wajasiriamali wadogo tutashikwa mkono na tutalelewa, tutanyanyuka, tutaungana na TRA na pamoja tutajenga taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.